Tunachohitaji ni kwamba mabadiliko kwenye idara zetu. Mwekezaji anahangaika, anahangaika, anaenda huko, mkuu wa idara ya viwanda na biashara yupo, lakini hakuna kinachoendelea. Mimi nahitaji mabadiliko. Nitamfikishia salamu Mheshimiwa Mgumba, nitamfikishia salamu Mheshimiwa Mkilikiti, watu wako wamepata elimu huku. Sasa kama wanafika huko bado wanaendelea na shughuli zile zile, wale wa Rukwa inatakiwa ufikirie kwamba bandari ya Kasanga, kwa nini bandari ya Kasanga haina ufanisi mkubwa? Lazima ujue. Lakini sasa kilichopo sasa hivi maafisa biashara wetu ni afisa biashara ambaye anaenda zake ofisini na kurudi nyumbani, amenyuka tai, amenyuka kaunda suti yake, safari suti, mwendo mdundo. Lakini kazi kuleta mabadiliko kwenye idara yake imekuwa ni ngumu. Ndio maana mtendaji mkuu hapa ameamua awape mafunzo ili mkitoka hapa muwe watu bora zaidi, mkafanye mambo makubwa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nchi yetu ipo kwenye uchumi wa kati. Sasa inakuwa kwenye uchumi wa kati, lakini maafisa biashara wake wapo kwenye uchumi wa chini bado. Ili uweze kwenda sawa na uchumi wa kati, maanake afisa biashara ulete mabadiliko kwenye idara yako. Sasa sio kuorozesha wafanyabiashara tu wako 28 wanaolipa sijui wenye viwanda ni hawa, inatakiwa ujue hawa wafanyabiashara wenye viwanda ni wangapi, ambao hawa wenye wasiokuwa na viwanda ni wangapi, wanaouza maduka ya nini ni wangapi? Je, nani anataka kuwekeza wapi? Je, umeandaa kikao cha kukutana na wafanyabiashara ili kuweza kuwahamasisha kwamba wakawekeza maeneo mengine? Sasa ni vitu ambavyo unatakiwa upige hodi kwenye viwanda, ukaulizie kuna changamoto gani, uende ukaangalie. Yaani maafisa biashara wana kazi kubwa, lakini sidhani kama wanajua majukumu yao yote. Mnayajua? Sasa jiulize kwenye eneo lako, toka umekanyaga, umeleta mabadiliko gani? Umeleta mwekezaji gani? Ndio ujitathmini kama unatosha au utoshi. Kaa kwenye eneo lako kwamba mimi sasa hapa, sasa nyi wenzangu, wewe kwenye eneo lako na we kaa, fikiria kwamba unafanya nini. Tumia akili kubwa.
Katika kaguzi za leseni za biashara zinazofanywa na BRELA kwa kushirikiana na maafisa biashara wa halmashauri katika maeneo mbalimbali, imebainika kuwepo kwa baadhi ya maafisa biashara katika baadhi ya halmashauri ambao wamekuwa wakitoa leseni za biashara kundi A ambazo kimsingi zinatakiwa kutolewa na BRELA kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara. Vitendo kama hivi vinaweza kuisababishia serikali upotevu wa mapato yake kwa leseni hizo kuwa zinatozwa ada ya chini kuliko ile inayotakiwa. Ni matumaini yangu kuwa baada ya mafunzo haya utekelezaji wa majukumu sasa utakuwa kwa usahihi kama sheria inavyoelekeza.
Kwa kweli mafunzo haya kwanza yatusaidia kutujengea uwezo sisi maafisa biashara katika ngazi ya mkoa pamoja na halmashauri kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zaidi ya zile ambazo wenzetu mnaziona. Sisi sio tu kwamba tunakusanya mapato, lakini tuna jukumu la kuzalisha wafanyabiashara wapya, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara waliopo biashara zao zinakuwa, lakini pia tunatafuta wawekezaji wale wa ndani na wale wa nje, lakini pia tunasababisha viwanda vyetu viweze kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo tutaziuza ndani na nje ya mkoa wetu wa Mbeya.